Mungu wetu, asante, asante kwa ajili ya siku mpya hii tena. Asante kwa kuwa upo, kila kitu ni salama. Asante kwa ajili ya siku mpya, usiku huu wa saa 6 kuelekea saa 7. Asante Mungu wetu kwa kuwa utatupa maarifa ya kile tunapaswa kukifanya ndani ya usiku huu ili kuifanya siku yetu kujawa yale mema na zile baraka ambazo Mungu wewe umetukusudia. Zaidi sana, e Jehova, ninakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu. Asante kwa ajili ya mwanaume huyu pia ambaye unakwenda kumpa maarifa ya ule ushindi anaotakiwa kutengeneza kila siku yake inapoanza. Lakini zaidi sana, e Mungu, unakwenda kumtia nguvu, uweza na mamlaka zako za kushindana na kushinda wale waovu ambao usiku huu wa saa 6 kuelekea saa 7 huwa wanayafanya yale ya uharibifu na kuwaweka watu katika mateso na vilio vingi katika ile siku ambayo wewe Mungu umeifanya ili watu wako wapate kufurahi. E Mungu, tunaendelea kukushukuru kwa kuwa umeendelea kuwa mwema, umeendelea kuwa mwaminifu, na zaidi sana e Mungu, umeendelea kuwa nguzo imara kwenye maisha ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Karibu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kile kipindi chetu cha Saa ya Kushindana, Saa ya Kushindana. Na kama ambavyo wakati wote nimeendelea kukueleza ya kwamba saa 6 usiku kuelekea saa 7 usiku, hili ni saa la kushindana. Yaani mtu wa Mungu, majira haya unatakiwa kuwa macho, na sio tu kuwa macho, unakuwa macho na unashindana. Unashindana na wakala wa ufalme wa giza, yule ambaye anatenda la uharibifu kwenye saa hili, yaani saa 6 kuelekea saa 7, ili kuichafua siku yako, ili kuingiza uharibifu ndani ya siku yako. Na nimeendelea kukufundisha kwa nini saa 6 mpaka saa 7. Nikikwambia saa 6 mpaka saa 7 ni saa la kwanza la siku yako, na hivyo kwa namna za kiroho saa hili moja linasimama kama mlango. Saa 6 mpaka saa 7 usiku inasimama kama mlango wa siku, na kwa kuwa linasimama kama mlango wa siku, nikataka uelewe ya kwamba hapa ndipo waovu huwa wanaingiza lile la uharibifu walilolikusudia kwenye maisha ya mtu ndani ya siku husika. Hapa ndio siku yako inapoanza, siku mpya uliopewa na Bwana. Lakini nataka uelewe kwa kuwa ni sala kwanza, basi kwa namna za kiroho saa hili linasimama kama mlango, na kwa kuwa linasimama kama mlango, nikataka uelewe ya kwamba hapa ndipo waovu huwa wanatumia kuingiza vitu vya uharibifu kwenye siku ya mtu. Hapa ndio pale unamwona mtu ndani ya siku husika anakutana na mateso fulani, anakutana na uharibifu fulani, anakutana na vilio fulani. Elewa ni saa ngapi waovu wameingiza huo uharibifu kuelekea siku ile, ni saa 6 kuelekea saa 7. Na ndio maana lazima katika saa hili uwe tayari kushindana nao, ili usiwape nafasi ya wao kuingiza uharibifu ndani ya hiyo siku yako. Lakini pia niliendelea kukuonyesha kitabu cha Ayubu sura yake ni ya 38 mstari wa 12 na wa 13. Neno la Mungu linauliza, je, umeshaiamuru siku yako tangu asubuhi pale siku yako ilipoanza? Siku imeanza wapi? Siku imeanza saa 6 kuelekea saa 7 usiku. Anasema, je, umeamuru ili waovu na viovu vipate kukung'utwa? Maana yake siku yako iwe safi, maana yake siku yako ibaki kuwa siku ya baraka sawasawa na Mungu alivyokukusudia. Ni lazima inapoanza siku yako, na siku inaanza saa ngapi? Siku inaanza hiyo saa 6 mpaka saa 7, saa la kwanza la siku yako. Ni lazima uamuru vitu, na anasema uamuru waovu wakung'utwe, uamuru vya uharibifu vikung'utwe ndani ya siku yako, ili uweze kukutana au kuona yale mema na zile baraka ambazo Mungu amekukusudia. Hivyo ninapenda mtu wa Mungu uelewe, saa 6 hiyo mpaka saa 7 kuna kazi ya kufanya. Ni lazima usimame na ushindane na waovu ambao Wanakaa pale ili kukuchafulia siku yako, wanakaa pale ili kuingiza ya uharibifu na ya mateso ndani ya siku uliopewa na Bwana. Unashindana nao kwa kuwa wanawake na wanaume ambao siku zote wataona kuishi maisha ya ushindi ndani ya siku fulani ni wanawake na wanaume ambao wameshindana na wameshinda. Hakunaga kubarikiwa bila kushindana. Ni lazima kuwako mashindano ili mtu aweze kuona kuingia mema na baraka. Hakunaga wakati wote utaona mema, utaona kubarikiwa ikiwa haujawa tayari kushindana. Na maandiko yanaonyesha kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso sura yake ni hiyo hapo ya 6, alafu mstari wake ni ule pale wa 12. Katika Waefeso 6:12a Mtume Paulo anasema kushindana kwetu sisi. Paulo anaposema kushindana kwetu sisi ni kwa kuwa tunayo mashindano. Maisha bila kushindana katika roho, ningependa uelewe mtoto wa Mungu, haiwezi kawa rahisi kama wengi wanavyofikiri. Ni lazima kuwako mashindano ili watu waweze kuona mema zaidi sana, waweze kuona zile baraka walizokusudiwa na Bwana ndani ya siku husika. Hivyo leo tena, kwa neema ya Mungu aliyetupa nafasi ya kupata nafasi ya kuomba, kushindana, tutakwenda kupewa na Mungu maarifa. Tutakwenda kuongezewa na Mungu maarifa. Kama ninavyokuambia siku zote, kabla ya maombi imempendeza Mungu uwe unapata maarifa na unayatumia haya maarifa unapoendelea kuiandaa siku yako. Na umeendelea kupata maarifa mengi. Leo tena Mungu anaenda kutupa maarifa mengine. Unashindana na nini siku ya leo? Katika maombi yetu ya kushindana au katika saa letu la kushindana, saa 6 mpaka saa 7 leo tunakwenda kushindana na nini? Fanya vita, fanya vita na wakala wa giza anayekuzuia kulipata wazo la Mungu, anayezuia wewe kulipata wazo la Mungu la mafanikio ndani ya siku husika. Fanya vita na wakala yoyote wa giza, ambaye wakala huyu wa giza usiku huu wa saa 6 kuelekea saa 7, kile anachofanya ni kukuzuia, kuinua kizuizi, kutengeneza wingu jeusi litakalo kuzuia wewe kupata wazo la baraka, wazo la mafanikio kutoka kwa Bwana. Ninapenda mtoto wa Mungu uelewe, ili uone kubarikiwa au kufanikiwa ndani ya siku fulani, inaanzia wewe kupata wazo, na hapa yasiwe mawazo yako. Ni kwa nini watu hawaoni kubarikiwa? Ninapenda uelewe sababu nyingi, lakini moja ya sababu ya kwa nini watu ndani ya siku husika hawaoni mema, hawaoni kubarikiwa, ni kwa sababu wanaenenda kwa mawazo yao, na kama si kwa mawazo yao, wanaenenda kwa wazo la mtu mwingine lisilotoka kwa Bwana. Na maadamu unakosa wazo la Mungu, sio rahisi kuona kufanikiwa, sio rahisi kuona mema ndani ya siku husika. Neno la Mungu linasoma katika Yeremia 29:11. Mungu anasema, ninajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya kuwapa tumaini katika siku zenu zinazokuja. Maana yake lile neno tumaini ni kufanikiwa. Unapoenda kuliangalia katika tafsiri zingine za Biblia, lile neno kuwapa tumaini katika siku inayokuja, lile neno limeandikwa kuwapa mafanikio katika siku inayokuja, lakini anasema ninajua mawazo ninayowawazia. Hivyo mtu wa Mungu, ninapenda uelewe, hauna kibali, hasa wewe unayetaka kuona kufanikiwa, hasa wewe unayetaka kuona unaishi maisha ya ushindi, unaishi maisha ya baraka ndani ya siku husika. Hauna kibali hata wakati mmoja wa kufanya maamuzi, kutenda vitu kulingana na mawazo yako. Hauna kibali hicho hata wakati mmoja.
Ni lazima uwe na uwezo wa kulipata wazo la Mungu. Na Mungu anasema ninajua mawazo ninayoyawaza kwa ajili yenu. Hii ikiwa na maana hivi, yale mawazo Mungu alionayo kwa ajili yetu anataka ayaachilie kwenye mioyo yetu, anataka ayaachilie kwenye nafsi yetu. Lile wazo alilonalo Mungu, ni tabia ya Mungu kuliachilia lile wazo ndani ya mtu anayetaka afanikiwe. Mungu huachilia wazo lake ndani ya mtu, na mtu akishalipata lile wazo, akalifanyia kazi lile wazo, ndipo anaona kufanikiwa, ndipo huyu mtu anaona kubarikiwa. Ni mpaka uwe na uwezo wa kutenda au kutembea na wazo kutoka kwa Bwana. Yeremia 29:11, ninayajua mawazo ninayowawaza kwa ajili yenu, na ni mawazo ya kuhakikisha mnafanikiwa au katika siku zenu zilizo mbele. Lakini hapa swali kubwa ni hili: je, unalipata wewe wazo la Bwana? Je, unalipata wazo la Mungu? Haya yote unaoyatenda, unayatenda kwa kuwa umefikiri wewe, au unayatenda kwa kuwa Mungu alifikiri na lile alilofikiri Mungu limeingia ndani yako? Kwa hivyo wewe unatenda sawasawa na lile wazo kutoka kwa Bwana. Watu wengi hawaoni mema, watu wengi hawaoni kufanikiwa kwa kuwa yale wanaoyatenda ndani ya siku fulani si wazo la Mungu. Yeremia 29:11, mtu wa Mungu, Mungu anasema ninayajua mawazo nilionayo kwa ajili yenu, ni mawazo ambayo yatawapa kufanikiwa katika siku zenu. Lakini je, unafahamu kwamba hili wazo alilonalo Mungu lililojaa kufanikiwa kwako, hili wazo alilonalo Mungu lililojaa ushindi wako, ili lileteze ushindi kwenye maisha yako, ili likufanye kubarikiwa ndani ya siku husika, ni lazima wewe ulipate hili wazo, ni lazima hili wazo liingizwe na Mungu ndani yako. Hasa ninakwambia hapa ndio mawakala wa giza, hapa ndio ufalme wa giza, hapa ndio waovu wanapohakikisha hilo halitatokea, watakuzuia kwa namna moja ama nyingine wewe kulipokea, wewe kulipata wazo la baraka kutoka kwa Bwana. Na maadamu wamezuia wewe kulipata wazo la baraka kutoka kwa Bwana, kile kinachoendelea kwenye maisha yako ndani ya siku husika ni mawazo yako mwenyewe. Yaani wewe unatenda sawa sawa na mawazo yako mwenyewe, unaamua sawa sawa na mawazo yako mwenyewe. Na kwa sababu unatenda sawa sawa na mawazo yako mwenyewe, si rahisi kuona kubarikiwa ndani ya siku husika. Wanawake na wanaume ambao wanaona kubarikiwa ndani ya siku husika ni wanawake na wanaume. Yale maamuzi wanayafanya, vile wanatenda, ni wazo au mawazo kutoka kwa Bwana. Na Mungu, nimekuambia, huwa anaachilia. Mungu huwa anaachilia wazo la kufanikiwa ndani ya mtu, na mtu anapoanza kutenda kwa lile wazo ndipo anapoona kufanikiwa ndani ya siku husika. Waovu na mawakala wa giza, kile wanafanya ni kuhakikisha hautalipata hilo wazo. Watapinga kwa namna zote za kiroho na watapinga kwa namna zote za mwilini kuhakikisha kwamba hautalipata wazo la Bwana ambalo ukilipata wanajua utaenda kufanikiwa. Ninapenda uelewe, mtu wa Bwana, maadamu ni lazima ulipate wazo la Bwana na umejua ya kwamba waovu wanapinga wewe kulipata hilo wazo la Bwana, ni lazima kwanza ufanye vita na mwovu yoyote, ufanye vita na wakala wa giza yoyote ambaye yeye usiku huu wa saa 6 mpaka saa 7 kila anachokifanya ni kuhakikisha atazuia ndani ya siku hii wewe kulipata wazo la Bwana. Na akifanikiwa kuzuia kwa namna za kiroho na namna ya mwilini, na wewe ukashindwa kulipata wazo la Bwana, basi ninataka uelewe, hauna uwezo wa kufanikiwa, hauna uwezo wa kubarikiwa ndani ya siku uliopewa na Bwana. Maana kwa wazo lako sio rahisi kubarikiwa. Mungu wapa watu mawazo, na lile wazo kutoka kwa Bwana linapowekwa kwenye matendo, ndipo mtu anaona kufanikiwa au kubarikiwa. Maadamu watapinga wazo la Bwana kwako, ninapenda uelewe, haitakuwa rahisi kuona kubarikiwa Na ndio maana tuko tayari usiku wa sasa kufanya vita na wakala yoyote wa giza anayezuia wazo la Mungu ndani ya mioyo ya watu wa Mungu. Mtu wa Mungu lazima uombe, na lazima uombe kulipata wazo la Bwana. Wadhibiti waovu ambao wanainua vitu kwa namna za kiroho na kwa namna za mwilini ili kukuzuia kulipata wazo la Bwana. Na ndio maana penda uelewe, mtoto wa Bwana, wakati wote unapotaka kufanikiwa kwenye maisha, itakugharimu kumuuliza sana Mungu, itakugharimu kumuomba sana Mungu. Lolote la mafanikio kwenye maisha yako, lolote la ushindi kwenye maisha yako unalotaka litokee kwa wakati wowote, hakikisha hata kama unalifikiria wewe, rudi kuomba sana, ili Mungu aingize ndani yako wazo lake juu ya hiki unachokilenga. Na Mungu akisha kuingiza wazo lake na ukaenda kulifanyia kazi lile wazo, ni kwa hakika hautashindwa, badala yake utaona kushinda. Kwa nini watu wengi wanakutana na kushindwa? Kwa nini wanakuwa na mawazo na wao huwa wanaamini ni wazo la baraka, wanaenda kulitendea kazi na badala yake lile wazo halileti ushindi, linaleta kushindwa, halileti kucheka, linaleta kulia. Kwa nini lile wazo linawaanzishia watu hasara kubwa? Ni kwa sababu lile wazo halikutoka kwa Bwana. Watu wanaofanikiwa ni watu ambao wanatenda vitu kwa kutumia wazo kutoka kwa Bwana. 29 Yeremia 11, ninajua wazo nililonalo kwa ajili yenu. Ili wazo Mungu analo sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Na ndio maana hili wazo ninakuambia, Mungu akishakuwa na wazo la baraka kwa ajili yako ataliachilia ndani yako, lakini kile waovu wanafanya ni kuhakikisha unalikosa lile wazo. Ni majira sasa, ni saa sasa ya kushindana nao, kuhakikisha wazo la Mungu la wewe kubarikiwa ndani ya siku hii mpya iliyofanywa na Bwana, wazo la Mungu la watoto wako kubarikiwa halitapingwa na waovu. Utalipata hilo wazo, ndugu yako yule atalipata lile wazo, watoto wako watalipata lile wazo. Ni saa ya kushindana na mwovu huyo aliyekaa tayari kuzuia wewe kulipata wazo hilo. Kabla kabisa, nataka uanze na ombi la kumshukuru Bwana, maana mtu wa Mungu, napenda uelewe neno la Mungu linasema watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini maadamu mimi na wewe tunayapata maarifa, maadamu mimi na wewe tunapewa na Bwana maarifa, ukweli ni kwamba hatutaangamia. Ukweli ni kwamba tutaendelea kuishi maisha ya kushinda, na kinachotupa kushinda ni maarifa tunayopewa na Bwana. Inua sasa sauti yako pale ulipo, mshukuru Bwana kwa maarifa haya. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa maarifa haya. Neno lako linasema watu wako wanaangamizwa wanapoyakosa maarifa, lakini mimi na watu hao umetupenda e Bwana, tena na tena unatupa maarifa. Asante kwa ajili ya maarifa ya Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa kuwa sasa unatupa neema ya kuweka maarifa haya kwenye matendo, maana neno lako linasema iweni watendaji wa neno na wala msibaki kuwa wasikiaji wa neno. Ninaomba e Jehova sahihi, weka neema na uwezo wako ndani ya wanawake na wanaume hawa, neema ya kulitendea kazi neno lako, neema ya kuyatendea kazi maarifa uliotupa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, amen tena amen. Sai mtoto wa Mungu, ninataka umwombe Mungu aweke juu yako mamlaka na nguvu zake. Mungu aweke juu yako mamlaka yake na nguvu zake, mamlaka ya kuwashinda waovu na mawakala wa giza wanaopinga wazo la Mungu kuingia ndani yako, wanaopinga wazo la Mungu kuingia ndani ya watoto wako na ndugu zako wale, ili kuzuia wao kubarikiwa ndani ya siku husika. Omba nguvu za Bwana na mamlaka za kuwashinda. Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya saa hii. Saa hii Mungu, tunapojiandaa kushindana nao waovu na mawakala wa giza wale wanaojiandaa e Bwana kupinga na kuzuia, wanaojiandaa e Jehova kupinga na kuzuia wazo lako Kuingia katika nafsi zetu na mioyo yetu, wazo litakalotupa kubarikiwa. Wanaojiandaa kulipinga hilo wazo litakalotupa hatua mpya ndani ya siku hii, kulipinga lile wazo litakalotufanya tuziingie baraka zote ulizotuandalia ndani ya siku hii. Ee Mungu, tunauliza nguvu zako na mamlaka zako zitakazotuwezesha kuwashinda waovu hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ee Bwana, ile mamlaka yako na zile nguvu zako uziachilie sasa juu ya maisha ya watoto wako, ili tunapoenda kukabili Bwana, tunapoenda kushindana nao, tukaone kushinda. Ee Mungu, zaidi sana ninaomba twende pamoja, maana neno lako linasema wewe ukiwa upande wetu, nini kitakuwa kinyume chetu? Tunajua bila ya wewe e Mungu hatutaweza kuwashinda waovu hawa, na ndio maana sahi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninakuomba e Bwana, ninakusihi e Bwana, nenda pamoja nasi watu wako tunapokwenda kushindana na waovu hawa. Ee Mungu, ninaomba uende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zako, uweza wako, ili utende kazi katika maisha yetu, katika maombi yetu. E Bwana, ni wewe pia kwenda pamoja nasi. Ninakuomba sai, e Mungu, uwepo wako usituache, uwepo wako uende pamoja nasi. Tunatamka kwa imani, waovu na mawakala wa giza, waovu na wakala wa giza mulioinuka, mulioinuka ili kuzuia wazo la Mungu kwenye maisha yetu, mnadondoka leo, mnadondoka leo katika jina la Yesu ali hai. Hamtasimama, hamtasimama, wala mkakati wenu hautatimia. Hamtafanikiwa kulizuia wazo, hamtafanikiwa kulipinga wazo la Mungu la baraka kwenye maisha ya watu wa Mungu. Ninatangaza katika roho na katika mwili, enyi mawakala wa giza, enyi waovu, munakwenda kudondoka leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hamtapinga wala hamtazuia wazo hilo la Bwana kupenya kwenye mioyo ya watu. Hamtapinga watu wa Mungu kuliweka kwenye matendo wazo la Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Sasa mtu wa Mungu, anza kuwashusha, wapeleke moto waovu hao. Anza kuwashusha, wapeleke moto wakala yoyote wa giza aliyeinuka usiku wa sasa ili kupinga wewe kupokea wazo la Bwana. Mwharibu mwovu huyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mwovu yoyote, wakala yoyote wa giza uliyeinuka na unayepinga mimi kupokea wazo kutoka kwa Bwana, kupokea wazo la baraka, kupokea wazo la kufanikisha kutoka kwa Bwana ndani ya siku ya leo, unaharibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe wakala wa giza, ewe mchawi, mganga wa kienyeji uliyeinuka ili kuzuia wazo, kuhakikisha nitalikosa wazo kutoka kwa Bwana, sai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, dondoka, haribiwa katika jina la Yesu. Dondoka, vunjika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Anaharibiwa mwovu huyo leo katika jina la Yesu. Mchawi yoyote, mganga wa kienyeji yoyote, wakala yoyote wa giza unayezunguka usiku wa sasa ili kupinga wazo la Bwana kuingia kwenye maisha yangu, unaharibiwa katika jina la Yesu. Unadondoshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka katika jina la Yesu. Haribiwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Karabo shandarabataya rama kabradosaika shandarabataya rima karabo shandarabata. Ninakataa kuzuilika kupokea wazo kutoka kwa Bwana. Hivyo mchawi yoyote, wakala yoyote wa giza aliyesimama ili kupinga mimi kupokea wazo kutoka kwa Bwana, anaharibiwa leo kwa jina la Yesu, anadondoshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ewe wakala wa Giza dondoka kwa jina la Yesu. Mganga wa kienyeji unayezunguka usiku wa sasa ile kupinga wazo la Bwana kwenye maisha yangu, dondoka, haribiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama karabo shandarabataya rima kabla dosaika shabla dosaikataya rama kabla dosaika shandarabata. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mchawi yoyote ndani ya mtaa, mchawi ndani ya ukoo na familia anayezunguka ili kupinga wazo la Bwana kuingia kwenye maisha ya watu wa Bwana, unaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Unadondoshwa katika jina la Yesu. Karabosha rima mama korobosha ndarabataya ramla dosaika shandarabataya oya makarabosha ndarabata korobosha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, dondoka kwa jina la Yesu. Wakala wa giza yoyote unayepinga watoto wangu kupokea wazo la baraka kutoka kwa Bwana ili waone kubarikiwa ndani ya siku hii, unaharibiwa leo kwa jina la Yesu. Unadondoshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama kabla dosaika shandarabata. Endelea kuharibu mtu wa Bwana, endelea kuharibu mtu wa Mungu. Wakala yoyote wa giza anayepinga watoto wako kupokea wazo kutoka kwa Bwana, mshushe mwovu huyo sahi, muharibu wakala wa giza huyo. Karaboshandarabataya rima karaboshandarabata korobosha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, wakala wa giza mahali popote wanangu walipo, unaizunguka kwenye maisha yao ili kuinua kizuizi cha wao kupokea wazo la Bwana ndani ya siku iliyofanywa na Bwana, dondoka kwa jina la Yesu. Ewe wakala wa giza, dondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mganga wa kienyeji wewe unayezunguka mahali walipo wanangu ili kuzuia wao kupokea wazo kutoka kwa Bwana ili waone mema na kufanikiwa ndani ya siku hii, unaharibiwa mchawi wewe, unaharibiwa mganga wa kienyeji wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu. Karaboshandarabataya yamarabosha rwamakaraboshandarebataya rimakaraboshandarabata korobosh yamaraboshandarabata koroboshandarabataya rimamama koroboshandarabata. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, unaharibiwa leo kwa jina la Yesu. Ramakaraboshandarabataya, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rima kabla dosa ikatakarabosh oya makaraboshandarabataya rama kabla dosa ikashandarabataya oya makabla dosa ikashandarabata. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, huyo wakala wa giza, huyo wakala wa ufalme wa giza anayezuia ndugu zangu kupokea wazo kutoka kwa Bwana, dondoka kwa jina la Yesu. Ewe mchawi wakala wa giza, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama mama korobo shandarabataya oya makarabo shandarabata korobosh rima mama kabradosa ikataya rima kabradosa ikashandarabata. O katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rimama kobradosa ikatakarabosh oya mabradosa ikashandarabataya, dondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rima kabla dosa ikarabo shandarabataya oya makabla doda karabo shandarabataya, unaharibiwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dondoka kwa jina la Yesu. Karabo shandarabataya rimama kabla dosa ikarabosha rima karabo shandarabataya. Wakala Yoyote wa giza popote ulipo unaizunguka ili kuzuia wazo la Mungu kutenda kazi ndani ya watu wa Mungu ndani ya siku hii, siku mpya iliyofanywa na Bwana, unaharibiwa kwa jina la Yesu. Hii ni siku mpya iliyofanywa na Bwana ili tufurahi ndani yake. Mungu wetu analo wazo, wazo litakalotupa kuinuka, wazo litakalotupa kubarikiwa, wazo litakalotupa kuchanua. Leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, mwovu yoyote anayeinuka ili kupinga kupokea wazo hilo, anayeinuka ili kupinga sisi kupokea wazo hilo, anaharibiwa kwa jina la Yesu, anadondoshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Karabosha romomo karabosha ndarabataya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, saini nataka uharibu chochote walichokiandaa waovu hao, chochote walichokiandaa ili kupinga wazo la Mungu kuingia ndani yako. Wamechagua kutumia nini? Wameachilia nini kwenye maisha yako? Wameachilia nini kwenye maisha yangu ili kupinga, ili kuzuia wazo hilo kupenya kwenye maisha yetu? Wameachilia nini? Wametumia nini? Wameachilia kitu gani kinachosimama kama kizuizi cha sisi kupokea hilo wazo? Wameachilia mateso fulani ambayo utakapoyaingia, utakapoyapitia kwa masaa fulani, hauwezi kukumbuka kupokea wazo la Bwana. Wameachilia nini hicho ili kutuzuia kupokea wazo la Bwana, wazo litakalo anzisha baraka na ushindi kwenye maisha yetu siku ya leo? Hebu haribu chochote walichokiachilia ili kulipinga wazo la Mungu kupenya na kutenda kazi kwenye maisha yako. Rama kabra dosa ikashanda rima karabo shanda rabataya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, lolote na chochote kilichoachiliwa ili kutumika kama kizuizi cha mimi kupokea wazo la Bwana, dondoka kwa jina la Yesu, haribika leo. O, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, dondoka, haribika kwa jina la Yesu. Lolote, chochote na yoyote aliandaliwa kutumiwa na ufalme wa giza ili kunizuia kupokea wazo la Bwana, anaharibiwa leo, kinaharibiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ramakarabo shandarabataya mabradosaika shandarabataya rimakabradosaika shandarabata, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, dondoka, haribiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Karabo shandarabataya rimakabradosekete oya makarabo shandarabataya, unaharibiwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unashushwa leo, ewe mwovu, wakala wa giza uliyeinuliwa, uliyeinua chochote ili kuzuia wazo la Mungu kupenya kwenye maisha yangu. Kile ulichokiinua kama kizuizi, lile uliloliinua kama kizuizi linaharibiwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninapiga kizuizi chako hicho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Omba mtu wa Mungu, wametumia nini ili kumzuia mwanao kupokea wazo la Bwana? Wametumia nini ili kumzuia ndugu yako yule kulipokea wazo la Bwana? Piga kile kizuizi chao, piga yoyote, lolote na chochote walichoinua ili wakitumie kuzuia kupokea wazo la Bwana. Karabosha rima kabla dosa ikatakarabosha rimama kabla dosa ikashandarabataya. Ninaharibu leo lolote, ninaharibu leo chochote, yeyote aliyeinuliwa kwenye maisha wanangu ili asimame, kisimame kama kizuizi cha mwanangu kupokea wazo la Bwana, dondoka, haribika leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka, haribika leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Karaboshandarabata Yamaraboka bradosa kashandarabataya rimamama korobosha rabladosa kashandarabataya rimakaraboshenderebetaya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, lolote rohoni, chochote rohoni na mwilini pia, kilichoinuliwa, kinachosimama kama kizuizi cha kupokea wazo la Bwana, kinavunjwa leo, kinaharibiwa leo katika jina la Yesu. O, katika jina la Yesu. Rimakarabo shandarabata oyamarabo shandarebetaya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, vunjika kwa jina la Yesu, dondoka kwa jina la Yesu. Rimakarabo shandarabataya oyamarabo shandarebeta korobosha ramamakaroboshandarabata. Dondoka leo, haribiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rimakabladosekete romo karaboshenderebete yamaraboshandarabata korobosh yabladosekete karaboshandarabata. Ninavunja kizuizi chochote walichokitumia ili kuwapinga ndugu zangu, ili kuwapinga watu wa Mungu hawa kupokea wazo la Bwana. Ninavunja kizuizi chao hicho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ramakaraboshandarebeta oyamakaraboshandarabata korobosh yabradosokotokapa rimakaraboshandarebataya ruakaraboshandarebata. Ninapasua vizuizi vyao katika roho, ninapasua vizuizi vyao katika mwili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ramakarabosha oyamakabradose karabosh yamaraboshandarabataya remakaraboshandarebata oyamarabokaraboshandarebataya ramakaraboshandarabataya rwababakandarabata korobosh yamaraboshandarabata korobosha rimamamakoroboshandarebeta. O, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, o, ninapasua vizuizi vyao, o, ninavunja vizuizi vyao, o, kwa jina la Yesu, o, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ramakaraboshandareba oyamakaraboshandarebata korobosh yamaraboshandarabata koroboshandarabata oyamaraboshandarabataya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninapasua vizuizi hivyo leo, ninaharibu vizuizi hivyo leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ramakaraboshandarebataya oyamaraboshandarabata koroboshandarabata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mtu wa Mungu, twende ombi lingine sahihi. Umeshinda waovu walioinuka ili kuachilia kizuizi, lakini pia umeshinda mwovu, umeshinda kile kizuizi kilichotaka kutumiwa na waovu. Lakini sahihi ninataka uharibu nguvu na roho yoyote walioiachilia kwenye maisha yako na nguvu yoyote walioiachilia kwenye maisha yako ili kukufanya ushindwe, ili kukufanya ushindwe kuliweka kwenye matendo wazo la Bwana. Maana elewa, wazo la Mungu linaweza likafika ndani yako, lakini kile utakachofanya kuhakikisha hautabarikiwa ndani ya siku husika, licha ya kulipata hilo wazo, wataachilia roho fulani au nguvu fulani itakayokusababisha ushindwe kuliweka kwenye matendo wazo la Bwana. Maana ni jambo moja kupokea wazo na ni jambo la pili kulifanyia kazi wazo ulilolipokea ili uone kubarikiwa. Hivyo kile waovu watafanya, elewa, kile waovu watafanya mara moja watahakikisha wanaachia roho fulani itakayokuzuia kuliweka kwenye matendo wazo fulani ambalo unatakiwa uliweke kwenye matendo ndani ya siku husika, ili usione hizo baraka za Mungu ndani ya siku hiyo. Wataachilia nguvu fulani itakayokupinga ili ushindwe kuliweka hilo wazo la Bwana kwenye matendo. Na maadamu hulifanyii kazi hilo wazo, hautaweza kuona akibarikiwa ndani ya siku hiyo husika, licha ya wewe kuwa unalo wazo la Mungu la kubarikiwa. Iharibu roho hiyo walioiachilia, iharibu nguvu walioiachilia, ili kukufanya ushindwe kuweka kwenye matendo wazo la Mungu lililoachiliwa ndani yako. Baba, katika jina la Yesu, roho yoyote iliyoachiliwa kuelekea maisha yangu ili kunifanya nishindwe kuliweka kwenye matendo wazo ninalopewa na Bwana ili nione mema, kubarikiwa na kufanikiwa, roho hiyo sahihi inaharibiwa, roho hiyo sahihi inavunjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka, haribika leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Karaboshanda rimakabradosa ikashanda rabataya, kwa mamlaka ya jina la Yesu dondoka, haribiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninapiga roho hiyo, ninapiga nguvu hiyo iliyoachiliwa ili kunizuia, iliyoachiliwa ili kunipinga kuliweka wazo la Mungu kwenye matendo. Inaharibiwa roho hiyo, inashushwa kwa jina la Yesu. Ninavunja nguvu hiyo katika jina la Yesu. Ninapiga roho na nguvu hiyo iliyoachiliwa kwenye maisha ya wanangu, ya kwamba hata kama wana mawazo ya baraka hawataweza kuyaweka kwenye matendo. Dondoka, vunjika kwa jina la Yesu. Rama karabo shandarabataya ribradosaika shandarabatakorobosha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Inaharibiwa nguvu hiyo iliyopelekwa kwa wanangu, inaharibiwa roho hiyo iliyopelekwa kwa wanangu ili kuwazuia kuweka kwenye matendo wazo la Mungu, ili waone kubarikiwa siku ya leo. Roho ile kutoka ufalme wa giza inavunjwa kwa jina la Yesu, inaharibiwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Yamarabosha ramakaraboshandarabata oyamakaraboshandarebataya rimakaraboshandarebataya ramamakaraboshandarebataya ramakaraboshandarebe oyamaraboshandarabata korobosh yamaraboshandarabokaraboshandarebataya rimamamakabradosaikata, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Nguvu yoyote na roho yoyote iliyoachiliwa kuelekea watu hao wa Mungu ili kuwapinga na kuwazuia kuliweka wazo la Mungu kwenye matendo, roho hiyo inaharibiwa leo, roho hiyo inavunjwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka, vunjika kwa jina la Yesu. Karaboshandarabataya rimamama koroboshenderebe oyamaraboshandarabata korobosha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hizo nguvu za giza zilizoachiliwa kwenye maisha ya watu wa Bwana ili kuwapinga, ili kuwazuia kuweka wazo la Mungu kwenye matendo, nguvu za giza hizo zinaharibiwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Katika jina la Yesu dondoka, avunjika kwa jina la Yesu. Rimakaraboshandarabataya oyamakaraboshandarebatakarabosh oyamaraboshandarebetakarobosha rwamamamakoroboshandarebataya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rimakabradosaikataya rimamamakoroboshandarabata oyamakaraboshandarabataya rimakabradosaikashandarabataya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rwamakaraboshanda ripasaikashandarabataya rimakabradosaikashandarabata, katika jina la Yesu. Rimabradosaikashandarabataya, kwa mamlaka ya jina la Yesu vunjika, dondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Vunjika, dondoka katika jina la Yesu. Rimakabra dosaikashandarabataya rimamama kobra dosaikataya ruakabasaikashandarabata oyamaraboshandarabata, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Dondoka kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyoinuliwa ili kuwazuia watu kuliweka kwenye matendo wazo alilopewa na Bwana, roho hiyo inaharibiwa leo, roho hiyo inadondoshwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rima kabla dosa ikashandarabata oyamarabo shandarabata, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, dondoka leo, haribiwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Umeshinda mtoto wa Bwana. Oh yes, umeshinda. Mwovu yule hana nafasi kwenye maisha yako ya kuzuia wazo la Bwana. Vizuizi vyao vimedondoka. Na sasa ninakuombea Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ruhusu sasa e Bwana, mwanaume huyu, mwanamke huyu alipate wazo lako. Ruhusu sasa e Jehova, mtu wako huyu apokee wazo lako, lile wazo la baraka. Nawe mwenyewe achilia nguvu zako e Bwana zitakazomwezesha kuliweka wazo hili kwenye matendo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakubariki sai nikisema, pokea wazo kutoka kwa Bwana, lile wazo na yale mawazo yatakayokupa kufanikiwa sana ndani ya siku hii. Mawazo yale yaje juu yako na ndani yako kwa jina la Yesu ali hai. Watoto wako na ndugu zako wapokee wazo la baraka kutoka kwa Bwana. Yeremia 29:11 na itimilike juu ya maisha yako na juu ya ndugu zako wale, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Asante kwa kuwa na mimi katika usiku wa saa la kushindana. Mungu akupe mema, akupe kuona kushinda sana, akupe kuona kuziingia baraka nyingi ndani ya siku hii, na utaziingia baraka kwa kutumia wazo ambalo Mungu ataliingiza ndani yako. Ninakusihi mtu wa Mungu, usisahau kulifanyia kazi wazo hilo. Usidharau wazo lolote linalokuja ndani yako siku ya leo, maana umeomba wazo kutoka kwa Bwana. Na kama nilivyokufundisha, wanawake na wanaume wanaofanikiwa ni wanawake na wanaume ambao wamelipata wazo la Mungu kwenye maisha yao. Katika jina la Yesu aliye hai, Mungu aendelee kukupa mema ndani ya siku hii. Ninapoelekea kukuaga sahihi, ninaendelea kukukumbusha kusubscribe kwenye chaneli yetu kule ya YouTube Jochrim TV, na kuomba mtu wa Mungu subscribe ili ufanikishe kazi hii kuendelea kutendwa katika ubora Mungu aliyoutaka. Lakini nakuomba uendelee kuwa balozi, balozi wa kazi ya Mungu. Endelea kuwajulisha na wengine kwa habari ya saa ya kushindana inayoruka ya saa 6 kuelekea saa 7 usiku. Lakini pia endelea kuwa balozi wa kuwajulisha wengi kwamba maarifa haya na mengine mengi yanaachiliwa na yanabakizwa kule YouTube. Hivyo ninakuomba wewe uwe mtu wa kwanza kufuatilia vitu ninavyovifundisha na kuviacha kwenye mitandao yote ya kijamii. Wewe unaenda tu Jochrim TV, utaona vitu kule YouTube, utaona vitu Facebook, utaona vitu kule Instagram na TikTok pia. Pita katika mitandao yote mtu wa Mungu, ili uendelee kupokea vile vitu Mungu amechagua tuvifanye kwa ajili ya maisha ya watu majira kama haya. Zaidi sana mtu wa Mungu, ninakusihi endelea kuwa na mimi kila siku saa 6 usiku kwenye saa la kushindana. Uwe balozi pia wa kuwaleta wengine wengi katika saa hii. Mungu wangu awapae watu mema, akupe mema mengi. Mungu haya awapae watu kushinda, akupe kushinda ndani ya siku hii. Mungu wangu anayewaweka watu kuwa salama, akuweke salama wewe na familia yako ndani ya siku hii mpya. Amesema ni siku mpya aliyoifanya mwenyewe ili tupate kufurahi. Ninakuombea nikikutamkia ukafurahi ndani ya siku hii, familia yako ikafurahi ndani ya siku hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mpaka nitakapokuwa na wewe tena kesho saa 6 usiku mpaka saa 7, ninakuacha kwenye mikono salama ya Mungu wa Israeli. Mungu akutunze na akupe mema mengi. Bye bye.